Mimi kwa majina naitwa Modest Nkulu, ni katibu mkuu wa chama cha kutetea abiria Tanzania CHAKUA, chama ambacho kwa sasa tuko kwenye mchakato wa kutoka chama kwenda shirika, kama ambavyo matakwa ya mashirika yasiyokuwa ya serikali yanavyoelekeza tangu mwaka 2019. Leo nataka kuzungumzia kuhusu historia ya shirika hili la kutetea abiria Tanzania. Ni kwamba awali ilianza kwa jina la CHAWADA, lakini baadaye ikabadilishwa kuwa CHAKUA tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2008. Lakini shirika hili kazi yake kubwa imekuwa ni kuhudumu katika sekta ya usafiri, hasa katika jukumu kubwa la kutetea abiria Tanzania. Kila Mtanzania mahali popote alipo ni abiria. Lakini pia shirika hili lilianzishwa na bodi ya wakurugenzi ambao wako saba. Wa kwanza ni Kapistrani Haule, wa pili ni Paulo Gambo, wa tatu ni Yakobo Nyanda, wa nne ni Mohamed Kunambi, wa tano ni Modest Mfiringe, wa sita ni Robert Muhangwa, wa saba ni Hassan Mchanjama. Lakini pia tangu taasisi ianzishwe ni kwamba kwa mujibu wa katiba hii ya CHAKUA hii hapa, ni kwamba hakujawahi kufanyika uchaguzi mkuu wa kuwapata viongozi. Manake hawa waanzilishi na waasisi ndio walikuwa wanaendesha hiki chombo. Lakini ilipofika tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2020, baadhi ya wanachama waliona kuna mambo hayaendi sawa, wakapeleka malalamiko kwa msajili wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kupitia Wizara ya Afya. Baadaye kitengo ofisi ya msajili kilibaini kwamba shirika hili lilikuwa halijawahi kufanya uchaguzi kwa mujibu wa katiba, kwamba kila inapofika miaka mitano maana yake wanachama wanapaswa kuchagua viongozi wao wapya kwa ajili ya kupata viongozi ambao wataendesha shirika hili. Lakini tangu mwaka 2008 hadi tarehe 28 mwezi wa pili 2020 kulikuwa hakujawahi kupatikana viongozi wa kuchaguliwa. Hivyo basi tarehe 29 mwezi wa pili 2020 wanachama kwa hiari yao waliweza kufanya mkutano mkuu wa uchaguzi ambao walipatikana viongozi wapya. Viongozi wapya waliopatikana, mwenyekiti ni Maulidi Masalu, makamu mwenyekiti ni William Mganga, katibu mkuu ni Modest Nkulu, mtunza hazina ni Angela Mazula, katibu wa barabara ni Obed Ruhago, katibu wa idara ya maji ni Dickson Bwabo, lakini pia katibu wa reli ni John Milanzi na wajumbe wawili kutoka kwa wanachama. Maanake hao ndio wanaunda kamati ya utendaji. Kwa hiyo sasa uongozi umekamilika. Lakini uongozi huu umekuwa ukifanya kazi za kutoa maelekezo kwa stafu wa shirika hili, sambamba na kuwapa maelekezo namna ya kuweza kutoa elimu kwa ajili ya kuhudumia abiria. Kwa kazi hiyo ipo mikoa yote ya Tanzania bara, kwa maana stendi kuu zote za Tanzania na stendi zote za daladala Tanzania. Shirika hili linafanya kazi kwa sababu kila sehemu kuna staff ambao wanaiwakilisha taasisi hii. Lakini sambamba na hilo, wanachama wamekuwa wanafanya kazi kwa weledi mkubwa sana, lakini wamekuwa wanakumbana na changamoto ambazo wakati mwingine ni sintofahamu. Ndio maana nimewataja hawa viongozi ambao ni bodi ya wakurugenzi ambayo ilianzisha taasisi hii, ili wakati mwingine bodi ya wakurugenzi iweze kusaidia kuondoa hii sintofahamu ambayo ipo. Kuna mwenzao mmoja anaitwa Hassan Mchanjama. Huyu ni mmoja kati ya waanzilishi kati ya hawa saba ambaye amekuwa ni mtu ambaye hatujui wanachama Ni namna gani ambavyo alipatikana kuwa mwenyekiti. Lakini pia ndicho kilichopelekea sasa kwamba tuweze kufanya uchaguzi mkuu ili kumpata mwenyekiti halali ambaye ni Maulidi Masalu, kwa sababu kulikuwa na ubabaishaji ambao ulikuwa unavunja katiba, kwa sababu katiba hii kama nilivyosema awali inaelekeza kwamba viongozi wanapatikana kwa njia ya kuchaguliwa, lakini viongozi hao wakishachaguliwa na wanachama wanapewa ridhaa ya kuwaongoza wanachama kwa miaka mitano. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao uko ndani ya katiba hii. Lakini sambamba na hilo, wakati mwingine niendelee kuwaomba hawa waasisi waweze kumshauri Hassan Mchanjama kwamba kwa sababu hakuna kumbukumbu sahihi zinazoonyesha kwamba lini, wapi na wakati gani alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kuongoza taasisi hii, kumbukumbu hakuna mahali zinapoonyesha. Hata msajili alipowaita viongozi hawa tarehe 11 mwezi wa pili mwaka jana 2020, alipoulizwa alishindwa kuthibitisha ni namna gani alivyopata madaraka haya. Sambamba na hilo, mwenyekiti wa bodi Simba Abdul Simba ambaye ndio mwenyekiti wa bodi ya CHAKUA aliweza kujulisha ofisi ya msajili kwamba tarehe 29 mwezi wa pili 2020 kutakuwa na mkutano mkuu wa uchaguzi wa wanachama ambao ilikuwa ni mahitaji makubwa sana ya wanachama ili waweze kupata viongozi wapya. Lakini sasa hata msajili alipowaita viongozi kuwasikiliza, alibaini kwamba tangu mwaka 2008 hadi tarehe 28 mwezi wa pili 2020 kulikuwa hakujawahi kufanyika uchaguzi. Kwa hiyo ombi la mwenyekiti wa bodi kwamba uchaguzi ufanyike tarehe 29 mwezi wa pili 2020 ilikuwa ni sahihi kwa sababu ni matakwa ya kikatiba. Na tarehe hiyo ndio uchaguzi ulipofanyika ambao ulifanyika Morogoro mbele ya ulinzi wa jeshi la polisi na viongozi wakapatikana. Kwa hiyo niombe serikali, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji ambao wakati mwingine umekuwa unafanyika na mmoja kati ya waasisi ndugu yetu Hassan Mchanjama, basi umma ujue kabisa kwamba Hassan Mchanjama si kiongozi, ni muasisi kama waasisi wenzake 7, na hiyo ndio nafasi yake, lakini aache kutumia muhuri wa mwenyekiti kwamba yeye ni mwenyekiti wa taasisi, kwa sababu kufanya hivyo ni kuvunja sheria za nchi, kwa sababu si mwenyekiti. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba hakuna shaka kwamba hajawahi kuchaguliwa na mkutano wote halali wa mkutano mkuu wa wanachama tangu taasisi ilipoanza. Kwa hiyo kama ataendelea kudanganya umma kwamba yeye ni mwenyekiti na akaendelea kutumia muhuri ambao unatambulisha kwamba ni mwenyekiti wa taasisi kinyume, manake mamlaka za jeshi la polisi niombe ziweze kuchukua hatua dhidi ya Hassan Mchanjama. Lakini pia na vyombo vya habari mahala anakoenda, nimekuwa nafuatilia, utakuta mara yuko sijui Azam Online TV, sijui mara yuko Global, sijui mara yuko wapi. Huyu akajitambulishe kama mwasisi na kama mwanachama, lakini asijitambulishe kwa nafasi ya mwenyekiti, kwa sababu barua hii hapa imetoka Wizara ya Afya ambayo inaonyesha mabadiliko ya uongozi, ambayo ni barua ya serikali inayotambua viongozi kwamba mwenyekiti ni Maulid Masalu, katibu mkuu ni Modest Nkulu na mtunza hazina ni Angela Mazula. Kwa hiyo yeye kuendelea kutumia vyombo vya habari kudanganya umma, maana yake anavunja sheria za nchi. Jeshi la polisi lichukue hatua kuhakikisha kwamba aina ya matumizi ya lugha na maneno anayotumia Hassan Mchanjama sio sahihi. Lakini pia niliombe jeshi la polisi na mamlaka ya mawasiliano TCRA. Hassan Mchanjama amekuwa na tabia ya kuandika message kila kuchavyo kupitia mitandao ya WhatsApp. Wakati mwingine ni ya kuwakashifu viongozi wa serikali, kuwakashifu viongozi wa taasisi hao ambao wapo kihalali. Juzi tu hapa ameandika katika mitandao ya kijamii, hata baadhi ya wafuasi wake kwenye genge lake wakawa wanamkosoa kwamba matumizi ya mtandao Wa WhatsApp anaotumia Hassan Mchanjama sio sahihi. Alidiriki hata kuligusa jeshi la polisi OCD wa kituo cha Mburahati hapa jijini Dar es Salaam, lakini OCD wa kituo cha polisi wilaya ya Magomeni, kituo cha Mburahati, huyu afande OCD wenda amekuwa na ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha anadhibiti mwenendo mbaya wa Hassan Mchanjama, na ndio maana Hassan Mchanjama amekuwa anamwandika. Si kwamba afande OCD ana ubaya wote kwake, lakini ni kutokana na tabia zake ambazo hazistahili katika jamii iliyostaarabika. Lakini sambamba na hilo, afande RPC wa mkoa wa Ilala naye pia amejitahidi sana kuhakikisha kwamba anazuia vitendo ambavyo Mchanjama amekuwa anavifanya ambavyo ni kinyume na watu waliostaarabika, lakini bado haachi. Kwa hiyo niombe serikali mtu huyu iweze kufuatilia nyendo zake kujua kwa nini anaishi katika maisha ya namna hii. Lakini sambamba na hilo, mtaona kwamba sisi uongozi mpya tuliingia na sera ya kufanya usafi ndani ya taasisi. Taasisi hii kupitia Hassan Mchanjama, kitambulisho cha stafu wa CHAKUA kinatakiwa kiwe na nembo moja kwa mujibu wa katiba hii, nembo ya CHAKUA tu. Lakini kwa bahati mbaya sana alikuwa ameasisi genge ambalo wanatengeneza vitambulisho vina nembo ya polisi kwa maana ya Crown, vina nembo ya Ikulu hii hapa mnaiona, vina nembo ya LATRA kwa maana ya Sumatra kwa awali, lakini vina namba ya ATIRA kwa maana ya bima. Lakini kwa nini aliweza kutengeneza vitambulisho vya namna hii? Maana yake ni kuaminisha umma kwamba maneno aliyoyasisi ya kwamba wanachama wa CHAKUA ni maafisa na wanachama wa CHAKUA wanafanya kazi za operation kwa maana ya front. Ndio sababu akaweka nembo za serikali ili wanapokuwa wanatoa elimu wanaingilia majukumu ambayo sio ya CHAKUA na kujiaminisha kwamba ni maafisa wa serikali. Kwa hiyo kwa vitambulisho hivi ambavyo aliviasisi yeye Hassan Mchanjama, niliombe jeshi la polisi limtake Mchanjama aje aende kueleza kwa nini amegushi vitambulisho na kuwapa watu ambao ni staff, wakati akijua kwamba ni kuvunja sheria za nchi. Lakini sambamba na hilo, mambo ambayo viongozi wapya tumekataa, hizi taarifa hizi mtaziona. Hii taarifa ni taarifa ya fedha ya mwaka 2016. Hii taarifa ni taarifa ya fedha ya taasisi ya 2017. Lakini hii taarifa ni taarifa ya fedha ya mwaka 2018. Hizi taarifa zote hizi alikuwa ameziandaa Hassan Mchanjama ili kwenda kuidanganya ofisi ya serikali ya msajili kwamba ni mapato na matumizi ya taasisi, lakini kwa amount ya pesa ambazo taarifa hizi zina milioni 280,360,000 laki 242,000 na laki moja na milioni 12. Utaona kwamba kuna zaidi ya milioni karibu 400, karibu 500 na zaidi ambazo kwa taarifa hizi za uongo ambazo alikuwa ameandaa kwenda kumdanganya msajili tulizozikamata. Maana yake angekuwa ameidanganya ofisi ya msajili kwamba taasisi ina zaidi ya milioni 500 ambazo kwenye akaunti hazijawahi kuonekana na hata wanachama hawajawahi kuziona. Kwa hiyo serikali itaona na umma utaona Hassan Mchanjama ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo lazima tufike mahali umma ambao ni abiria na sisi viongozi na staff wa taasisi hii tukatae kwamba Mchanjama hastahili kuwa kiongozi mahali popote, hata ubalozi mimi naona hafai, kwa sababu ni mtu ambaye si mwaminifu na si mwadilifu. Lakini sambamba na hilo, tulibaini uongozi mpya tulipoingia kwamba aliweza kuteua wanachama na aliweza kuwapangia vituo vya kazi na aliweza kutengua, wakati katiba hii hakuna mahali iliposema kwamba mwenyekiti au kiongozi wote ana mamlaka ya kutengua, ana mamlaka ya kuhamisha, ana mamlaka ya kuteua. Viongozi wote walioainishwa humu wanapatikana kwa njia ya kuchaguliwa, na wale ambao watateuliwa ni kamati ya utendaji inayosimamiwa na mwenyekiti wa taasisi, ndio inayoteua kamati ndogo ndogo na si vinginevyo. Kwa hiyo yeye kwa udanganyifu alionao aliweza kutengeneza katiba tatu ambazo alijiongezea maneno haya ambayo yako kwenye hii karatasi. Maneno haya alijipa mamlaka ya kuteua, kuhamisha na kutengua. Kwa alikuwa anafanya anavyotaka, taasisi alifanya kama mali yake binafsi na familia yake. Kwa sasa mimi niseme tu kwamba haya mambo ndio tulioanza kuyafanyia kazi, na kubwa zaidi ilikuwa ni kuhabarisha umma kwamba Hassan Mchanjama na genge lake, serikali ijitahidi sana kuhakikisha kwamba inafuatilia nyendo za Hassan Mchanjama, lakini pindi serikali itakapohitaji msaada, sisi tuko tayari kutoa ushirikiano wa uongozi mpya, kwa sababu hatuwezi kukubali kuwa na kiongozi au kuwa na mwanachama ambaye si mwadilifu. Lakini mwisho nigusie eneo moja kwamba niwaombe sana hao waanzilishi ambao walianzisha hii taasisi kwa mapenzi mema, ingawaje taasisi imekuja kuvurugwa na huyu mtu mmoja, huko ambako walipo basi watoe ushirikiano kwa uongozi mpya uliopo kama nilivyotaja, lakini sambamba na hilo waweze kutusaidia kushirikiana ili kukataa matendo mabaya haya ya Hassan Mchanjama ambayo anaingiza kwenye taasisi ambayo sio malengo wala sio madhumuni. Lakini sambamba na hilo, niombe vyombo vya habari nchini, Mchanjama mahali popote anapoenda kujitambulisha, asijitambulishe kama kiongozi kwa maana ya mwenyekiti, ajitambulishe kama mwasisi au mwanachama. Lakini kinyume na hapo, maana yake atakuwa anadanganya umma. Na pia mamlaka za serikali na wadau pale wanapokuwa wanaalika viongozi wa shirika hili la kutetea haki za abiria Tanzania CHAKUA, basi waalike viongozi niliowataja tofauti na Hassan Mchanjama, kwa sababu Hassan Mchanjama si kiongozi. Lakini nitoe wito kwa genge ambalo Mchanjama amekuwa anashirikiana nalo. Hili genge si salama sana. Mtaona kwamba sisi tuko kazini. Mimi wakati ni mkuu wa kitengo cha maadili ndani ya taasisi hii, mtaona hii miamala ya pesa hii hapa. Mchanjama alianzisha mfumo wa hawa wanaoita maafisa wa kuhamisha katika maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini wakiwa huko kwenye taasisi ambayo haitoi mshahara wala haina ajira, ni ya kujitolea, walikuwa wanamtumia miamala ya pesa hii hapa. Kila siku wanatuma hii hapa. Kila siku wanatuma miamala ya pesa. Kwa maana alitengeneza genge ambalo ni kwa ajili ya kumkusanyia pesa kwa njia isiyokuwa halali. Kwa sasa kuwa na mtu wa namna hiyo kwenye taasisi ni hatari sana, ni mtu hatari ambaye anaweza kupotosha umma, lakini pia akaharibu taswira nzima ya taasisi na nia njema ya taasisi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, naomba haya mnifikishie ujumbe au mtufikishie ujumbe kwa umma kwamba Hassan Mchanjama tuna ushahidi wa kutosha. Ni mtu ambaye niseme ni sehemu ya wahalifu, kwa sababu hana mahala anapoweza kukwepa, kwa sababu data zote tunazo. Kwenye serikali amedanganya kwenye vitambulisho, alikuwa yeye ndiye anasema ni mwenyekiti wa HQ, anatengeneza vitambulisho ambavyo anaweka nembo ambazo ni na baadhi nembo za serikali. Lakini pia ukiangalia kwenye uadilifu, serikali inapohitaji taarifa za taasisi, anaandaa mpango wa kuidanganya taasisi, jambo ambalo alikubaliki. Lakini sambamba na hilo, mmeona kwamba nimeonyesha namna ambavyo alikuwa anagenga ambalo alikuwa amelitawanya nchi nzima kwa ajili ya kumkusanyia pesa. Ushahidi wote tunao. Kwa hiyo niombe serikali itusaidie kuhakikisha kwamba tunamdhibiti Hassan Mchanjama arudi kuwa mwanachama wa kawaida na arudi kuwa mwasisi ambaye kazi yake itakuwa ni kushirikiana na wenzake waasisi kutoa ushauri kwa uongozi uliopo kwa sasa, lakini si vinginevyo. Na niseme tu hapa, umma Ujue kabisa kwamba tunaandaa, ndio maana nimeonyesha baadhi tu ya vielelezo ambavyo tunavyo. Tuko makini sana kuhakikisha kwamba taasisi inakuwa very smart. Hatuwezi tukakubali kuwa na taasisi au kuwa na watu ambao wanaitumia taasisi kwa maslahi yao, lakini kwa kuidanganya serikali na wadau wa sekta ya usafiri. Kwa hiyo tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunaandaa dokumenti nyingi tunazo. Siku za hivi karibuni tutawasilisha kesi mahakamani kuhakikisha kwamba Mchanjama anapelekwa kwenye vyombo vya sheria ili wakati mwingine sheria iweze kuchukua mkondo wake.